Wakati ambao mjadala ulioanzishwa na Harmonize kuhusiana na upi ni wimbo bora kwa mwaka 2023 unaendelea huko mtandaoni, producer S2kizzy yeye ameibuka na kuandika pia kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba kwa sasa yeye ndio producer bora aliye hai ama anayeishi. So ameweka ujumbe unaosomeka kwamba the best producer alive katika kila fakti, numbers, hits, big songs, good songs, bangers in all general. So 98% of this country big songs are all produced by me, myself and I. I am the beast of all these hits. This country owe me a lot. So anachokimaanisha hapa ni kwamba yeye ni producer bora anayeishi, au sio? Lakini ameweka fact zake hapa kwamba katika kila ngoma ambazo unazisikia sasa hivi in terms of numbers, zenye namba kubwa ama zinazo hit au nyimbo kubwa na nyimbo nzuri, benga zote katika aina zote za muziki, asilimia 98 ameziproduce yeye, nyimbo za nchi hii. Kwa hiyo anasema kwamba nchi hii anaidai vingi sana kutokana na huduma yake ama service ambayo ameitoa katika kutengeneza hits zinazoendelea kufanya vizuri wakati wote. So kwa sasa ameamua kujipa hiyo crown ya kusema kwamba yeye ndio best producer alive, au sio? Na kiukweli S2kizzy amefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia anachokisema, sikiliza ngoma nyingi sana ambazo ni hits, ngoma kubwa zote mkono wake umepita. Kwa hiyo nafikiri ndio ile wanasema kwamba ukiona hupewi maua yako basi unaamua kujipa maua yako mwenyewe, which is not bad, kwa sababu sometimes pia watu wanatakiwa kukumbushwa, wanasahau vitu muhimu kama hivi. So S2kizzy hapa anajaribu kuweka rekodi sawa, kumbukumbu zikae sawa, kwamba watu waelewe amefanya nini kwenye hii industry ya muziki wa Bongo Flava katika kuhakikisha kwamba ana produce mawe makali back to back. Hongera sana kwake, kiukweli ni miongoni mwa producers ambao wamefanya vizuri, wamefanya makubwa kwenye game hii ya Bongo Flava na bado anaendelea kutisha kwa kutengeneza mangoma makali. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho S2kizzy amekizungumza kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.